Mfanyabiashara wa miamala ya kifedha mkoani humo aliyefahamika kwa jina la Godfrey Ndambo alivamiwa na kupigwa na kisha kuporwa fedha kiasi cha shilingi milioni 47 nyumbani kwake. Mwanahabari wetu Emmanuel Mkulu akiwa na taarifa zaidi kutoka Njombe.
Kauli hiyo ya serikali inakuja kufuatia agizo la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, Deo Sanga, alipokuwa akizungumza na waombolezaji waliofika nyumbani kwa mfanyabiashara huyo.
Kwa tukio ambalo limetokea hapa Njombe, tunajua kwamba mkuu wa mkoa atakwenda kulisimamia vizuri chini ya kamanda wake kuhakikisha kupitia nyinyi vijana kwamba wale watu wahalifu waliofanya tukio hilo wanasakwa na wanakamatwa, wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Awi? Kwa hiyo hili ndio kubwa ambalo chama mnakuta kamati ya siasa na kamati ya siasa ya mkoa iko hapa kwa sababu ya taaluki na taarifa ambazo tumezipata. Imani yetu kwamba watu hao, mkuu wa mkoa utakwenda kusimamia, na mimi nakuamini Mtaka, nakuamini kwa dhati kabisa kwamba mkoa huu unauongoza vizuri kupitia na kamati yako ya ulinzi na usalama.
Kufuatia maelekezo hayo ya Chama cha Mapinduzi, mkuu wa mkoa wa Njombe pamoja na kutoa pole kwa familia kwa niaba ya serikali, amewataka wananchi kushirikiana na jeshi la polisi ili kubaini aliyehusika na tukio hilo.
Ndamo amelala, lakini amelazwa usingizi wa mauti na mwanadamu ambaye Mungu amempa pumzi ya uhai. Hawa watu wote walikuja hapa, wanakuja kushuhudia mtu mwema waliyeishi naye. Toeni ushirikiano hawa watu kwa jeshi la polisi, watakamata. Sitaki foleni ya mtu kuja ofisini kwangu pale mkuu wa mkoa na wakwangu wamechukuliwa, sitaki hiyo foleni. Na hatutaonea mtu, hataonea mtu, hataonea mtu. Mifumo ipo.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria mazishi ya mfanyabiashara huyo wamesema utekelezaji wa tukio hilo la mfanyabiashara huyo huenda lilipangwa muda mrefu kabla ya kutekelezwa kwake.
Muone namna ya kuweza kumaliza jambo hili. Leo hii ndugu yetu apoteza maisha hapa, kesho maisha yale atapoteza mwingine, na huu ni mwendelezo wa matukio. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, mkatusaidie huko kwa nafasi zenu.
Tunaposema liliandaliwa kwa muda mrefu, maana yule kijana ametoka mjini, amefunga duka lake, anafika nyumbani anapigwa na kitu kizito. Lile huwezi ukasema ni ile ni bahati mbaya, ile liliandaliwa kwa muda mrefu. Basi tu ndugu yetu alikuwa haelewi.
Onesmo Melanzi, EATV.